Cha msingi sawa. Msingi itakiwa mambo yote yaende poa kama tulivyo sana.
Halo? Mama, shikamoo. Eh, mnaendeleaje huko nyumbani? Ah, tarehe 16 mwezi wa 7 kuna kikao cha familia. Ah, watu wote tunahitajika na mimi mwenyewe nahitajika nisikose. Ah, aya, sawa mama, asante nashukuru. Aya, lakini hamjambo huko nyumbani mama? Ah, aya, mama. Sawa. Sawa. Aya mama.
Sana.
Tunategemea nyumbani kwetu. Kila kikao tunaitwa, tunapigiwa simu. Si unaona nimepigiwa simu nahitajika nyumbani nika eh.
Hivi sawa. Kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu.
Mm.
Ukienda bila hela utajueje una hela?
Sasa nikienda bila hela kivipi?
Kwenu si ule mkoa wa Mara.
Eh.
Najua mkoa wa Mara ulivyo.
Eh.
Kwenye vikao vinahitaji uwe na chochote kitu yani.
Sasa mimi sina hela, sinatafuta hela. Kwani hela si hazipo? Hela zipo.
Ndugu yangu, unapokunywa pombe hivi utakuwa na hela kweli?
Nenda na chochote kitu, kwani mpaka uende na hela nyingi sasa? Nenda na hela kidogo ya kutua hapa kuchangia mbuzi. Jirani jirani, mjomba kahitaji kahawa, kahitaji nini nini, pombe. Unamaliza.
Kuna mambo mengi ndugu yangu. Vikao vya ukoo vina mambo mengi, huwezi amini.
Mambo gani? Kwani ulishawahi kwenda?
Mimi mara nyingi tu. Juzi juzi hapa mwezi wa saba.
Eh.
Mwezi wa saba hapa nimetoka kwenye kikao cha familia.
Aha.
Ni huwezi amini nimetoa 600,000, eti 600,000, 500,000.
Mbona nielewe ni 600,000, 500,000. Au wewe muongo, wewe muongo wewe.
500,000 ndugu yangu.
Wewe muongo bana.
Sio muongo ndugu yangu.
Hajawahi kwenda bana, mtoka kule bana.
Haina noma, wewe nikatae ndugu yangu.
Acha uongo wako hapa.
Ah, wewe nikatae. Ipo siku utakuja uniamini kwangu.
Wewe uitwe kwenye ukoo una nini wewe? Yaani ukweli wewe ndio uitwe kwenye ukoo. Yaani katika watu waitwe kwenye ukoo na wewe uitwe.
Kwa ndo sasa unachomaanisha dharau hizo.
Huwezi bana.
Haina shida.
Hawezi, hamna kila kitu.
Wewe elewa.